Yetu ya tatu, tusonge mbele. Kama tunakumbuka pale tulipoishia katika sehemu yetu ya pili, ambapo mwanakaka Rweyemamu wakati anataka kupigwa na mama na babake, lakini mamake akawa ameingilia kati. Sasa hatukuweza kujua, je, alivyoingilia kati mamake na Rweyemamu, je, babake alimsamehe hakumpiga au ilikuwaje? Rweyemamu anasema kusema kweli, siku ile mimi kwangu nilikuwa nishajihesabia kwamba leo nachapwa kile kichapo cha mbwa koko, kwa sababu nilikuwa namjua vizuri sana babangu. Alikuwa akianza kukupiga alikuwa angalii anapiga wapi, bali alikuwa anapiga tu popote ambapo anaona. Mama akaingilia kati akamwambia baba, Baba Rweyemamu, huyu ni mtoto, hata kama amekosea, lakini sio kila kosa unaweza ukampiga. Kuna makosa mengine ambayo unabidi kutumia onyo. Lakini sasa kama amekwambia kwamba eti alikuwa nyuma na hauna udhibitisho kwamba alikuwa nyuma au hakuwa nyuma, je, una uhakika gani kwamba ni sawa unachotaka kufanya au sio sawa? Naomba usimpige mtoto, na kama unataka kumpiga mtoto chagua kimoja, umpige mtoto kwa kumwonea au umsamehe, kwa sababu mimi sioni kama kuna haja ya kumpiga mwanangu kila siku, hata kama ndiye mtoto wangu ambaye nampenda, ni mwanangu wa kipekee, lakini sio kweli, usimfanyie hivyo mwanangu. Mara mimi Rweyemamu pale pale nikashangaa, nikajiuliza kwa nini mama anasema eti mimi ni mtoto wake wa pekee, wakati mimi naona kuna wakina dada, kuna wakina kaka hapa. Lakini kwa nini mimi mamangu anihesabia kwamba mimi ni mtoto wake wa pekee? Au alikuja tu kwa sababu tuko kwa baba, au mimi nilizaliwa nje ya ndoa, au dada zangu na kaka zangu walizaliwa nje ya ndoa. Sasa je, aliyezaliwa nje ya ndoa hapa ni nani? Ni kaka zangu, ni dada zangu, ni mimi, ni wakina nani? Sasa mbona mimi nashindwa kuelewa? Lakini hapana, iko siku nitamuuliza mamangu kwa nini aseme kwamba mimi ni mtoto wake wa kipekee. Pale pale nikaima kidogo, lakini nilivyoema bado majibu bado kule kuhema kwangu hakukuleta majibu. Ikabidi sasa niendelee na shughuli zangu za hapa na pale, baada ya kuona babangu amenisamehe kupitia mama. Alivyonisamehe nikaendelea na kazi zangu. Mara mvua pale wakati ilivyokuwa imekata, ikabidi niende zangu kisimani, kwa sababu sisi nyumba yetu ilikuwa ni nyumba ya nyasi, ambapo haikuwa ni rahisi sisi kukinga maji, kwa sababu huwezi kukinga maji kwenye nyumba ya nyasi. Ikabidi niende zangu kisimani. Nikafika kisimani nikakutana na Ishengoma. Ishengoma tukaongozana mpaka kisimani huku tukipiga stori kama vijana, lakini hatimaye nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikamkuta mamangu akiwa analia kwa uchungu sana. Nikamuuliza mamangu, mbona unalia? Akasema, mwanangu, acha tu. Mimi najiuliza kwa nini mpaka hivi sasa napata shida namna hii. Mimi na babako tumetoka mbali sana. Babako alinikuta nikiwa katika hali ya ubinti, nilikuwa ni mwanamke ambaye nimejitunza, nilikuwa nina heshima sana. Wanaume wengi walinitongoza nikawakataa. Lakini maneno haya najikuta nakwambia tu mwanangu, kusema kweli babako ananinyanyasa sana. Nikamwambia mama, usiseme hivyo. Baba hajakunyanyasa. Ila ni kwamba pengine kuna namna hujafanya vizuri mamangu, usimnungunikie baba. Usifanye hivyo, usifanye hivyo mama, usifanye hivyo kabisa. Na kusi mama, usifanye hivyo. Mama akasema, mwanangu Rweyemamu, unaweza ukanifariji na mimi nikakusikiliza nikafarijika na wewe, kwa sababu wewe ndo mwanangu wa pekee. Ila kusema kweli babako ananinyanyasa sana, au kwa sababu mimi nibahatika kupata mtoto mmoja. Na mimi pale pale nikapata nafasi ya kumuuliza mama kwamba mama, mbona unapenda kuwa kila siku unarudia maneno hayo, unasema eti mimi ni mtoto wako wa kipekee? Hivi kwani mimi sijazaliwa hapa? Hapana mwanangu, kama nilivyokuambia kwamba babako alinikuta nikiwa ni binti ambayo nimejitunza. Hivyo wewe ni mtoto wa hapa hapa, ila wengine wote ambao unawaona sio ndugu zako. Unasemaje mama? Hey. Kwa hiyo kaka Kaizirege sio ndugu yangu? Mwanangu, ni ndugu yako, lakini sasa wana mama yao, sio mimi. Mimi sijawazaa, mimi nimekuzaa wewe peke yako. Hey. Hey, Mungu wangu. Sasa mama, kwa hiyo mimi hapo nifanyaje? Lakini mimi mama, sioni kama kuna tatizo, hata kama hao sio ndugu zangu. Mimi naona kama tunapendana inatosha. Ila usiseme kwamba eti babangu mimi hakupendi.
Mimi naamini anakupenda, lakini kusema kweli mimi ili la kusema kwamba eti hawa sio ndugu zangu siamini kabisa, ila ngoja tu kutokana kwamba wewe mama ndo umeniambia, acha tu nikubali kwamba niamini kwamba sio ndugu zangu. Ila mama tu nikwambie tu kweli kwamba mimi baba kuna muda mwingine nashindwa kumuelewa, kwa sababu kuna sometime anaweza kana ananiangalia kwa jicho kali, nashindwa kuelewa kwa nini ananiangalia kwa jicho kali wakati mimi nakuwa nafanya vizuri. Mama akageuka akaniangalia akanikumbatia huku akilia, mwanangu, ni kitu tu ambacho hujui. Hawa wanaume ni simba kabisa, ni nyoka. Kuna muda babako anafanya vitu vya ajabu, lakini kwa siku tu mwanangu, endelea kukua, tutakuja kujionea, na usipojionea mimi tu nitakuja tu nikuhadisie ukweli kuhusu baba yako. Mimi hapa nilipo sina ndugu yeyote tofauti nawe ambaye naweza nikamwelezea mambo yangu, maana nikiangalia hata na majirani nao ni wanafiki, naweza nikaambia mambo yangu tena wakaenda kumwambia. Mimi tu nakuamini wewe tu mwanangu, ila amekusema kweli tu mwanangu, huyu babako yani itafika wakati mimi sijui nitachukua maamuzi gani. Roho ya mama anasema pale pale nikajiuliza, kwa nini mama ananikumbatia hivyo alafu haijaitokea alafu tena analia kwa uchungu? Babangu kamfanya nini? Hapana, sio kweli. Na mimi haiwezekani nikikaa na mama hivi nitaanza kulia. Hebu ngoja niende kwa rafiki yangu ambaye pengine naye atanifariji, rafiki yangu Ishengoma. Karibu sana katika episodi yetu ya 4. Twende tukaangalia, je, alivyoenda kwa rafiki yake Ishengoma alienda kuongea naye nini Rweyemamu, au alienda kufanya nini? Alienda kufarijika au alienda kumwambia maneno ambayo mamake amemwambia kwamba yule Rweyemamu na wale ndugu zake hawajatoka tumbo moja? Karibu sana katika episode yetu ya 4. Usisahau kulike na kucomment na kushare na kusubscribe katika channel yetu inayopatikana pale YouTube kwa jina la ANKO DONY. Karibu sana.